Na ni vizuri tujue kwamba hili ni chaguo lako. Ukipenda hukumu ya walioamini ni ya uzima wa milele, na hukumu ya wasioamini tunaambiwa hivi sasa. Tuangalie kitabu cha Luka, na nashukuru kwa ibada hii ya Thursday ambayo ni ibada tunakuwa tumefunga kula na kunywa na tunaomba sababu ya taifa hili. Tuko na ombi kwa ajili ya taifa, tuko na ombi kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya kanisa la Bwana. Na wakati ule naongea mambo ya kanisa la Bwana, nazungumzia entire body of Christ. So when we pray for the church, we pray for entire church of the Lord. Hallelujah. Luke chapter 16, we read 23 and 24. King James, please. Luke 16, 23, 24.
Luke chapter 16, verse 23 and 24, King James Version. And in hell he lifted up his eyes, being torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. 24. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. Amen.
Hallelujah. Kiswahili tafadhali.
Luka 16 mstari wa 23 na 24, Biblia Takatifu. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. 24. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu.
Hallelujah. This is a story about Lazarus, na ni Yesu alinena hii mambo akipeana vile kutakavyokuwa nyakati hizo za mwisho na zile zawadi ambazo zitapeanwa kwa wale wasioamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na yuyu anainua macho ni mtu ambaye alikaa hapa ulimwenguni na starehe zote bila kupungukiwa, wala hakujali maisha ya imani, na hakuwahi kuwa na nafasi ya kutafuta maisha ya imani. Wakati unasikia Abrahamu umetajwa, unajua kunatajwa maisha ya imani. Haleluya. Na akaishi maisha ya anasa na kushiba na corruption bila kujali yeyote. Na sasa alipokufa, naye yule maskini aliyekula chini ya meza yake kwa mabaki iliyobaki akafa pia. Like as you know, all of us, we are moving out of this world on the time. It is just a matter of time. Na haimaanishi sababu wewe ni maskini sana hutakufa, ama wewe ni kiwete utakufa, ama ni tajiri sana hautakufa. All of us, we are moving and we are living in this world for time that we may beauty the future life, because there is no future life in this world. Future life is in faith. Hallelujah. And this is how we can understand future life. Huyu tajiri alifikiri duniani tumekuja kula na kunywa na kushiba na kuburudika, lakini sasa analia akiwa jehanamu na hakukubali maisha ya imani. Lakini Lazaro alikuwa maskini aliyejishibisha na makapi ya meza yake, lakini aliishi maisha ya imani. Na wakati ule walikufa, Example inapeanwa kwamba aliinua macho na akaona mbinguni. So hiyo inatupa direction kuona kwamba jehanamu ni chini na paradiso ni juu. Haleluya.
Amen.
Na alipoinua macho akaona Lazaro kifuani cha Abrahamu, na akanena, Baba Abrahamu, hapa niko nateseka. Akamwambia, basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali. Yaani akatamani maisha ya imani kwa mbali, na Lazaro kifuani mwake. 24 Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye cha ya kidole chake majini, aniburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ukiona mtu anahitaji angalau tone la maji, ina maana amekata tamaa kabisa. So anaona angalau apate tone la maji aishi. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
And this is the reward for non-believer. People, they don't bother about faith life. Watu ambao hawana fursa ya kuwaza maisha ya imani, wanaona kana kwamba wataishi milele duniani, wanaona kana kwamba walifika na kupata kile walikuja kwa ajili yake. Lakini ni vizuri mwelewe kwamba tulikuja duniani kwa ajili ya maisha ya imani ili tuweze kutengeneza future life. Sababu kama vile nilivyowasomesha wiki iliyopita nikawaambia kwamba maisha haya Mungu aliyaumba tofauti sana, sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na yeye anayoyatenda hakuna awezaye kuyatenda. Mungu aliumba mwanzo na akaumba mwisho, lakini sisi akatupa mwisho ili tujaribiwe kwa mwisho, tutengeneze qualification ya mwanzo wa maisha. After kufa na kuhukumiwa ndio kutakuwa mwanzo wa maisha. It's the time of beginning. But theologically inaonekana kama ni mwisho. Hallelujah.
Amen.
But I want to tell you, we are living on the end time, working to go in the beginning of life. Si kama utaelewa hiyo mambo. Tunaishi nyakati za mwisho tukijaribiwa na tukipewa fursa ya kuqualify kwenda kwa mwanzo wa maisha, because haya maisha tunayoona kama yako hayako hapa tu ni uwanja wa kuchagua mema na mabaya, na kwa imani ukichagua mema uyaendee, unakuwa qualified ya kuingia mwanzo wa maisha. The beginning of life, it is after judgment. Hallelujah.
Amen.
Because that is the true life where we will live forever. Kama vile Mungu alikusudia binadamu aishi milele. Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo katika hii maisha ya muda ambayo yanatakikana binadamu achague, wengi wameanguka. Na ndio tunajaribu kuangalia tuone there is a package of condemnation, ama kuhukumiwa kwa waovu. Haleluya. Na sasa natazama naona kwamba ikiwa uko ndiko mwanzo wa maisha, basi haya maisha tunaishi hapa ni mwisho wa maisha. Haleluya.
Amen.
And that's why all of us tuko katika mwili tunakufa, na sisi wote tuko katika mwili tunalemewa, na kila binadamu anaishi Kuna kitu kimemlemea, kuna mambo anapitia yanafanya apige nduru. Hata yule mwenye hela mingi na mwenye manyumba na pesa, bado kuna kitu kimemlemea. So ingelikuwa huu sio mwisho wa maisha ambapo tunaishi, ingelikuwa mtu basi akifanikiwa kwa hela na mali asipate kitu cha kumdhulumu. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi una hela, una dhuluma fulani. Unapopata hela una dhuluma za kiwango kile, na vile unavyoenda ukipata dhuluma zinazidi kuongezeka. Ishara gani? Ishara hii ni ya kuonesha hakuna maisha makamilifu katika maisha haya tunaishi. Kwa nini? Haya ni maisha ya mwisho. Tukirudi nyuma kuchukua maisha ya mwanzo, na maisha ya mwanzo itakuja baada ya hukumu, na baada ya hukumu, hapo ndipo sasa mwanzo wa kuishi vyema utaanza, na mwanzo wa mateso sasa kamili ya wale waliishi vibaya itaanza. Na Biblia ina describe kwamba hawa watenda mabaya watateseka milele na milele, na wale watenda mazuri watafurahi milele na milele. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, hapa uwanja huu wa mwili tunahitajika kuchagua maisha ya imani. Haleluya! Maisha ya imani. Ndiposa unasikia Ibrahimu anashirikishwa hapa, sababu Ibrahimu ndiye baba wa imani. Unapochagua maisha ya imani, unakuwa kwa matatizo ukiwa kwa maisha ya imani. Unatumia mwili wako kwa kutenda mema, sababu matendo yatahesabiwa. Pale mwisho hukumu itakapokuja, utaingia chanzo cha maisha mema yasiyo na mawaa. Haleluya. Tuangalie tuone Abrahamu alimjibu aje hapa mstari wa 25. Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Haleluya. So hiyo ndio jibu ambalo Abrahamu alijibu ule tajiri ambaye ni mwana wake mgaidi. Kwa hivyo unapochagua kuishi maisha haya ya mwili ukiwa kwa maisha ya imani, you choose the best beginning. Hallelujah. Because we are heading to start or to go in beginning, because we are living in the last. Hallelujah. Mungu ni mwenye uweza. Sisi wote tulipokuwa tukianza vitu tunavianza mwanzo, tunavimalizia mwisho. Lakini Mungu alianzisha mwisho akirudi nyuma kwa mwanzo. Kwa hivyo haya maisha tunaishi ni ya mwisho, ndio tuonekane kama tunaweza kuqualify kwa maisha ya mwanzo, kwa sababu mwanzo wa Mungu ni mwema. You understand now? Mwanzo wa Mungu ni mwema, na Mungu hawezi anzisha mwanzo mbaya. Alianzisha mwanzo mwema. This kingdom we are heading to receive, all we have it in Christ Jesus by faith, was still there. Hallelujah. Ilikuwepo, lakini Mungu akaona shuku kwamba atawaingiza wanadamu pale na mazingira haya hawajaqualify, hawajajaribika. Akaanza na kumleta Adamu duniani ili aanze mwisho wa maisha, ajaribiwe kama angequalify kwa mwisho wa maisha. Na kweli Adamu alipokuja akaanguka mtihani, na wewe ukaanguka mtihani. Haleluya. Na mimi nikaanguka mtihani. Lakini kwa Yesu Kristo sisi wote sasa tuna nafasi ya kuqualify mtihani na kuingia kwa maisha ya mwanzo ambayo ndio kusudi la Mungu. Chanzo cha Mungu ni chema, Mungu ni mwema, and all the beginning belongs to God, they are always good. So we are working in the end time, going back in the beginning time, in Christ Jesus. You understand now? So non-believer condemned. Hapo ndipo tunaona ukurasa wa kwanza, tajiri yule akilia. Tuangalie kitabu cha pili cha Mathayo 13. Mathayo 13, 49 and 50.
King James, please. 49 and 50.
Matthew chapter 13, verse 49 and 50.
Yes.
King James Version. So shall it be at the end of the world, the angels shall come forth and sever the wicked from among the just.
Yes.
50. And shall cast them into the furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth.
Yes.
Amen.
Kiswahili tafadhali.
Mathayo ni 13 mstari wake ni wa 49 na 50, Biblia Takatifu. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. 50. Na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Haleluya. Sasa huu ni mwisho, because we are living in the end time, working to qualify for the beginning time. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watakao watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. So hii division italeta shida sana, na nina imani sababu wote tumepewa qualification ya kuitwa watoto wa Mungu, na sisi wote ni uzao wa Abrahamu. Ni dhuluma kubwa sana wakati utaona mtu ambaye unamjua na unamfahamu ametengwa na wewe, na ametengwa kuingizwa kwa mema, na wewe umetengwa kuingizwa kwa mabaya. Kama vile tulivyokuwa pale shuleni tukisoma, kuna nyakati zilifika kukaondokea mitihani, na mitihani ilipotendwa kulikuwa na kutangazwa pale walio washindi. Haleluya. Na haikuwa picha nzuri wakati unaona ule mtoto ambaye mnashinda na yeye, mnacheza na yeye, amekushinda. Haikuwa picha nzuri. Sidhani kuna mtu alifurahia hapo. Wakati mwingine hata ulikuwa unasikia hata kwenda kukojoa chooni bila makojoo. Ndiposa uondoke kuonekana kuona yule akisawadiwa, na mnakuwa darasa moja, wakati moja, mnakuwa pamoja, mnaishi pamoja, anasawadiwa wakati wewe hausawadiwi. Haleluya. Hiyo picha ilikuwa nzuri. Lakini sasa haya ni mambo machache tu kuwa pale shuleni unaposhindwa. Sasa angalia, hii ni mkutano wa viumbe vyote dunia mzima, na malaika wametokezea, wanachukua. Sasa zingine hata ni mtoto wako, unaona mtoto wako ndio huyo amepelekwa upande wa ushindi na wewe umebaki upande huu. Sababu Biblia inasema malaika watasimama na watawatenga waovu na wema. This is about action. You know, people they say it's by faith we receive. I see, also me I see, it's by faith we receive. But it's by action we maintain. Hallelujah. Tumekuwa connected na Mungu by faith. Lakini ni kwa kujitoa na kwa matendo yetu tunatunza. Kwa hivyo kutunza kwako mpendwa kunategemea na matendo yako na bidii yako katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo watu wale wanapuuza wokovu kwamba ni wa neema, waishi maisha ya anasa, jua basi kuna kuhesabiwa kwa hizo anasa. Sababu Biblia inasema malaika watashuka na watatenga waovu na wema. Haleluya.
Amen.
Ni kweli tumehesabiwa haki kwa imani, lakini ni kazi yetu ama ni wajibu wetu kutunza hiyo haki ambayo tumehesabiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 50 nasema, na waovu mbali na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Haleluya.
Amen.
Na unajua hii ni kwamba sio kitu itaisha. Na ikiwa tajiri aliinua macho akaona Lazaro kibuani cha Abrahamu, jihadhari sana, sababu mahali ambapo mwovu atakuwa hell akichomeka pale kwenye ziwa la moto, atakuwa na uwezo wa kuangalia ng'ambo ya pili na kuona wale wengine maisha yale mazuri wanaishi. Yaani ni dhuluma juu ya dhuluma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Lake of Fire itakuwa mahali ambapo mnaweza kuona wale wamepokea uzima vile wanaishi, kulingana na example ya kitabu hiki cha Luke 13, May 16. Inamaanisha kwamba the lake of fire, wale watakuwa katika ziwa la moto wataweza kuwa na uwezo wa kuona wale wako uzimani. Na so mtoto wako ako uzimani unamuona, na wewe uko hapa umetupwa jehanamu, unaenda kurukaruka, unaendelea kurukaruka huko. Na unajua maandiko inasema hawatakufa, watachomeka milele. That will be your lifestyle. Kilio throughout na kusaga meno throughout, ever and ever, milele na milele. Na kila wakati utakuwa unainua mkono, macho, unaona wale wengine pande ile nyingine, nao wanaenjoy milele na milele. Think about it. And this is the time now you need to choose the life you want to live. Future life matter a lot. And future life is under faith. Without faith, you cannot enter there. It is by faith. That's why Ibrahim anatajwa hapa. Tuangalie Mathayo 25. Mathayo 25. Tuangalie mstari wa 41, 42, 43, 44, 45, 46. 41 to 46. Matthew 25. Nazungumzia zawadi ya waovu. Kwa hivyo chagua hivi leo ulipo katika mwili, ni zawadi gani unataka, ya uzima ama ya jehanamu? Na kila mmoja ana uwezo wa kuchagua na kuiendea. Matthew 25, 41 to 46.
Matthew 25:41 to 46, King James Version. Then shall he say also unto them on the left hand, Depart from me, ye cast into everlasting fire, prepared for the devil and his angels.
Yes.
42. For I was an hungered, and ye gave me no meat.
Yes.
I was thirsty, and ye gave me no drink. I was a stranger, and ye took me not in. Naked, and ye clothed me not. Sick and in prison, and ye visited me not. 44. Then shall they also answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungered, or thirst, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not minister unto thee? 45. Then shall he answer them, saying, Verily I say unto you, inasmuch as ye did it not to one of the least of these, ye did it not to me. 46. And these shall go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life. Amen.
Hallelujah. This is about action. What you do in the daily life. Tusomewe Kiswahili.
Mathayo ni 25 mstari wa 41 hadi 46, Biblia Takatifu. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. 42. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nilikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. 44. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie?
45 Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamukunitendea mimi. 46 Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Haleluya. Sasa hapa ndipo tunafahamu kuelewa kwamba jehanamu and the lake of fire ilitengenezewa shetani na malaika wake. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuitengeneza kwa ajili ya binadamu. Lakini sasa wale waliomfuata shetani na malaika wale ndio mapepo yasumbuao ulimwengu, mapepo yanayosaana kwa bidii sana. Kama vile dunia inavyoongezeka watu, ndivyo mapepo yanasana yakiongezeka na kupanua namba yake, ili waweze convince ulimwengu jinsi iwezekanavyo, waweze kusababisha binadamu wakuwe na chuki na fitina, na waweze kusababisha wanadamu wapende fedha kuliko uhai, wawe hawawezi kufadhili yoyote. Na hapo ndipo matendo yako sasa inaangaliwa. 41 inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. So watu hawa wanakuwa condemned because of ignorance. Watatupwa kwa ule moto uliowekewa shetani na malaika wake. Wakemewe, waambiwe nyinyi mliyelaaniwa tangu mwanzo. Kwa hivyo kuna lifestyle tunaweza ishi tuingie kwa laana hii ya jehanamu. How you live with your neighbor, with your brothers and your sisters inajalisha sana. Vile unavyoishi na wale Mungu amekaribisha kwako inajalisha sana. Ni hapa tunastahili tuombe Mungu atupe moyo wa huruma, atupe moyo wa upendo, atupe moyo wa unyenyekevu, ndiposa tuweze kuelewa nyakati zile tunastahili kupeana msaada na ni akina nani wanastahili msaada. Wahitaji wale tusiwapite, kwa sababu unasikia vile amesema, nilikuwa njaa hamkunipa chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia mstari wa 42 inasema, kwa maana nilikuwa na njaa msinipe chakula, nilikuwa na kiu msininyweshe. 43 Nilikuwa mgeni msinikaribishe, nilikuwa uchi msinivike, nilikuwa mgonjwa na kufungana kifungoni msije kunitazama. So it's good to take care to others' brothers and sisters. Those people they surround us, they need us. Wakati unapotenda kwa mmoja wa hao, umemtenda Bwana Yesu. 45 inasema, naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. So when we are serving people, we are serving God. Wakati unampea mgeni chakula na mahali pa kulala, umempa Yesu Kristo. Wakati umemjali jirani yako, umejali Kristo. Hapa ndipo tunastahili kuomba Mungu sana, tusiwe na ile roho ya kupenda mali sana, kiwango ambacho jirani yako anaweza kukufa ukiwa na kitu. Na tujifundishe kugawia wahitaji, sababu unapogawia mhitaji umegawia Kristo. Haleluya. Mstari wa mwisho 46 inasema, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. So chaguo ni lako, tuchague hivi leo kuiendea uzima na kutumikia uzima.
Wewe una mawazo ya udhalimu, basi umekubaliwa kuutenda udhalimu ukiwa unaufahamu kwamba kuna malipo ya udhalimu pale mwisho. Yatakuwa ni huo moto wa jehanamu wa milele na milele. Haleluya. Ambao si moto utasimika, na ambapo hakuna mtu atakutoa pale na hakutakuwa na msaada. Na utakuwa pale ukishaga meno na kulia milele na milele. Na uchungu mahali huko ni kwamba utaweza kuweza kuinua macho na kuona upande wa pili, watu vile wako katika miji ya dhahabu, wanavyotembea, wanavyofurahia, wanaishi maisha ya furaha. Sasa hapo ndio uchungu wa pili unakujia. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Ikiwa katika maisha haya ya mwili ukikutana na mtu ambaye mliishi na yeye na amefanikiwa, kuna vile moyo hata kama utamuappreciate, lakini moyo unasikia I have challenge, si ndio? Si unajua I have challenge. Eh? Mtu ambaye mlisoma na yeye, mlikaa na yeye, mnakutana naye anasimamisha kigari kikubwa kwa kusalimia. Nakwambia siku hizi naendesha hii. Haleluya. Na saa hiyo wewe una bageni, nitakula nini jioni? Unajua vile moyo huo unasikia, kai, mbona sio mimi Mungu? Mbona mimi Mungu nami si unikumbuke? Si unajua? It is your choice. You choose good life, you receive good things. You choose evil life, you receive evil things. Hallelujah. You'll be ashamed before God and before people. You'll be condemned before God and before people. Lakini wale watachagua maisha mema ya imani na kuepukana na tamaa za mwili na chuki na fitina na uovu katika jamii, wataheshimishwa siku hiyo. In the beginning of life watakuwa na maisha mema. We are living time, muda mdogo sana. Just the other day ulikuwa mtoto, leo sasa ni chaguo lako. Where are you heading? Few days utajipata mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri uelewe kwamba watu wanaposema there is future in this world, wanadanganya. There is no future in this life. Future is in the hands of the Lord Jesus Christ. And we are working, and we need to work hard that we may enter in that future life where there is rest in peace. Wacha hii watu wanaambiana hapa, kutulia na amani. Unajua watu wanaambia mtu tulia kwa amani pale kaburini. Ukifikiria pale kaburini kuna amani, eh? Unajua hata kuna mtu akikufa hivyo saa hiyo hiyo anaanza kusumbuka kama Kaini, roho yake na kuteseka, sababu alifuga wingi wa mapepo moyoni, eh? Utulivu wa amani uko pale baada ya kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Tuangalie kitabu cha Ufunuo mlango wa 20, tusomee mstari wa 15. In the book of Revelation chapter 20 verse 15. Kwa sababu ya wale wanaingia, tunasoma ama tunafundishwa non-believer condemned. Non-believer condemned. Jana usiku kwa ibada ya jana usiku kwa mkesha tulisoma believer rewarded. Believer rewarded. Now tunasoma non-believer condemned. Wasioamini wahukumiwa, ama hukumu ya wasioamini. Revelation chapter 20 verse 20, verse 15. Sorry.
Revelation chapter 20, verse 15, King James Version. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Yes. Was cast into the lake of fire. Thank you. Kiswahili tafadhali. Was cast into the lake of fire.
Ufunuo ni 20 mstari wa 15. Biblia Takatifu na inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ndiyo. Alitupwa Lile ziwa la moto iwapo hakuonekana. Haleluya. Tuliokolewa kwa neema, lakini tunatunza kwa matendo. Work hard in salvation that you may keep relationship between you and your God and Christ Jesus who saved your life. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuwezekani kutunza wokovu kwa neema, lakini inawezekana kutunza wokovu kwa kutii na kutembea kadri na mapenzi ya Bwana. Roho Mtakatifu ni msaidizi wako according na John chapter 14 verse 26 inasema kwamba huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atatukumbusha mambo ya Kristo na atatufundisha kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tukishaokolewa kwa neema, tunampokea zawadi Roho Mtakatifu anatukumbusha na kutufundisha ili tulinde uhusiano wetu na Mungu. Biblia ndio inasema kwamba ikiwa kuna mtu yeyote hakuonekana ameandikwa majina yake kwa ile kitabu cha uzima, pia yeye ametupwa kwa ile ziwa la moto. Ni nani huyo hajaandikwa? Ni muumini lakini hajaamini kwa njia ile nzuri, hakupokea wokovu wa Kristo. So the beginning of knowing God, you need to receive Jesus as a personal savior. Today we have millions of Christians. They don't believe Christ, but their church God. They believe in church. Their faith is their church. You understand now? So hapa it's a personal issue. Kuwa na uhusiano na Kristo, uombewe wokovu, umkiri Kristo, utembee na yeye. Kuna watu hata wa dini ukiongea nao wanakuambia hata mimi nimeokoka. Na ukimuuliza na uliombewa wokovu, anakuambia mimi ni wa kanisa. Yesu aongei hapa watu wa kanisa, anaongea mtu ambaye alionekana hajaandikwa kwa kitabu cha ile cha uzima wa milele, alitupwa katika jehanamu liwakalo moto. Haleluya. Tuangalie kitabu cha mwisho ambacho ni kitabu cha Yohana. Tuangalie John 3, tuangalie mstari wa 18 peke yake. Ni ile John 3 ambayo inaenda 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Sasa angalia hiyo mstari wa 18 hapo chini. Tusikie naye inasema aaminie yeye
John chapter 3 verse 18.
hahukumiwi. Ndio.
King James Version. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Yes. Not condemned. Yes. Already. Hallelujah.
Yohana ni 3 mstari wake ni wa 18, Biblia Takatifu.
Na nane. Ndio.
Amwaminie yeye hakuhukumiwa,
Amwaminie yeye hakuhukumiwa.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyeamini amekwisha hukumiwa tayari,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Choice is yours. Hallelujah. Yule ambaye tayari ameamini ameepuka jehanamu and walk with Christ as a personal savior. Wacha kuwa na Yesu wa kanisa. Hii nyumba itaachwa hapa, haina mahali inaenda. Lakini kaa na Yesu moyoni. Haleluya. Kaeni ndani yangu, nanyi ndani yenu, kama vile nami niko ndani ya Baba. Ombeni chochote mtakacho, nami nitawapa. Haleluya. The key of gospel, it is to live in Christ Jesus. Unaacha your personal lifestyle, unachukua the lifestyle in Christ Jesus. Watu wengi wanasema mimi naenda kanisa fulani. Hapa tuzungumzie mambo ya kanisa. Hapa tunazungumzia mambo ya kumpokea Yesu na kutembea na yeye ili uepukane na jehanamu, Uepukane na moto wa jehanamu. Kupokea Yesu na kutembea na yeye ili uepukane na moto wa jehanamu. You understand now? Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ili uepukane na moto wa jehanamu ni kumchagua Yesu na kutembea na yeye. Let Jesus be your personal savior. Walk with Christ. Do the will of Jesus. Be controlled. Allow the Spirit of the Lord to control you. And the Holy Spirit atakusaidia kuelewa. Tusomewe John 14:26. Nikimalizia hapo Kiswahili tafadhali. Acha tusomewe na Kiswahili. Na hapo ndipo nasema kila mmoja anaweza kuishi maisha matakatifu. Anaweza. Kila mmoja anaweza kwa sababu kuna msaidizi. Kila mmoja anaweza kuacha uovu. Unaweza kuacha ukahaba, ulevi, uchuki, fitina, uchongezi, wizi, tamaa, uabudu sanamu unaweza kuacha. Unaweza kwa sababu ni kauli, na ukikata kauli umpokee Yesu, kuna ujazo wa Roho ambaye Roho huyu atakusaidia. Tusome 26.
Yohana ni 14 mstari wa 26, Biblia Takatifu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
Huyo msaidizi ndiyo atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyokuambia. Kwa hivyo utaniambiaje, Pastor, mimi nimelemewa na kumsamehea huyu aliyenikosa? Ina maana huna Roho msaidizi. Sababu hakuna binadamu anaweza kusamehea binadamu, lakini binadamu yote ambaye ameokoka, amempokea Kristo na amejazwa Roho, Roho ni msaidizi, anaweza kusaidia kumsamehea. Kwa hivyo watu wale wanauliza kujazwa Roho ni kusema nini? Ukijazwa Roho utajua kuna matunda mema. Ni rahisi sana kuelewa kama una Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mtu wa revenge, basi kile umekosa ni Roho Mtakatifu. Umeokoka lakini una Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kwa safari hii. Kama unalemewa kusamehea mtu, hauna Roho Mtakatifu. Kama unalemewa kuvumilia weakness za mtu, hauna Roho Mtakatifu. Kama unalemewa kumwombea mtu, hauna Roho Mtakatifu. Hauwezi kwa mwili na damu, hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Unahitaji kuokolewa na Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu, ndiposa kupitia Roho Mtakatifu uweze kupata msaada wa kutenda mapenzi ya Mungu. Kama huwezi kushinda mwili wako na tamaa za mwili, umelemewa, unakolea, mwili wako ni mwili wa ukahaba, basi wewe umekosa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Tamaa ya mwilini ni ya watu ambao hawana Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Na sasa hapa unajua tuna watu kanisani leo ambao hawajui Roho na wala hawajaimpokea. Wanapokuja kanisani wanasikia neno vizuri, wanapotoka nje wanaendelesha maisha ya tamaa, unyang'anyi, ufisadi, uporaji, chuki, fitina. Haleluya! Hakuna mtu aliyejazwa Roho anaendelea kufanya hayo mambo, sababu Roho ni msaidizi na Roho huwa anakemea. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu utasikia umekemewa wakati unaingia kwa tamaa ya dunia, utasikia umekemewa, na kama unamsikiza utawacha.
Amen.
Hauwezi kuachana na tamaa za ulevi unless upokee msaidizi.
Amen.
Hauwezi kuachana na tamaa za ukahaba unless upokee Roho Mtakatifu. Na unajua watu hapa sasa wanasema, unajua hata Petro Paulo aliambia Timotheo kunywange kadogo sababu ya afya yako. Sasa hapo nasikia mtu alienda kukunywa kadogo na amelewa mpaka amefika kwa nyumba bila kuona. Sawa sawa? Aki, wacha nikwambie, kutakuwa na aibu mbaya sana pale mwisho. Let me tell you, be careful. Be careful. Hii sio maisha tunaishi hapa. Hii ni mtihani tunafanya. The life is coming in the beginning. What we call head, it is in the beginning. Hapo ndio mwanzo wa maisha ya watakatifu na mwanzo wa maisha ya wanaokemewa. So be careful. Kaa na Yesu ndani yako. Zingatia njia zako na Kristo. Zingatia matendo utakatifu.
Haleluya! Zingatia, wacha baraka ile unapokea huo umeifanyia kazi. Work for your blessings. Najua mnapenda injili ya receive, come and receive. You receive what you work for. Haleluya. Jakobo baba wetu wa imani alifanya miaka 7 apate mke, akafanya 7 apate mke wa pili, akafanya miaka ingine apate mbuzi na kondoo na ng'ombe. Na alipopata mali ile, Labani alipotaka kumnyang'anya, Mungu alimkemea sababu Yakobo alikuwa ameipata na haki. Leo hii mnataka kuwa waizi na mbaki ndani ya Yesu. May the Lord help me and you. Mungu ni mtakatifu, na tusipoishi maisha matakatifu kwa matendo ya milini mwetu, basi hatumjui Mungu. May the Lord bless you. May the Lord bless you. I want to encourage you that you may choose to live good life. And good life is in Christ and Holy Spirit. Without Holy Spirit, we will not stand well in salvation. That's why we want to acknowledge the presence of Holy Spirit in our heart and our spirits. Because is helper. Yeye ni msaidizi. Yesu anasema ni msaidizi. Na mimi mwenyewe nimefika hapa kwa msaada wake, na nimeona msaidizi mwema ni Roho Mtakatifu baada ya kuokolewa na Yesu Kristo. It's not in vain to live under righteousness. Life that no crime is not in vain. God knows their people. Mungu awajua walio wake. May the Lord bless you. Kwa ibada hii ya mchana ya Thursday, acha tufike hapo na mafunzo, sababu naona watu wamezidi kuingia wakiwa wamechelewa. Ilikuwa non-believer condemned. Hallelujah. That's the head of our topic today.